Haya jamani, karibuni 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 jamani, piteni. Haya, hapa walikuwa na Vicente kwa pamoja na bidada Olga mlisha hayo. Olga, naona sasa amesharudi nyumbani, anambia nishakaribia. Haya, wakati Olga anakuja kuleta jeuri bana. Haya, huko naye Natalia kwa anambia jamani, sisi naomba tuondoke, tuache, lakini naomba unitunzie ka Benjamin kangu. Benjamin akawa anaogopa sababu Olga naye kasharudi, anambia ya hamna basi, kama ni hivyo hamna shida, lakini Olga akawa anamtazama kweli bibie. Soledad na Natalia akiwa anaongea, akamwambia Andrea, akamwambia bana, baadaye tutakuwa na sherehe nyumbani kwetu, tutakuja basi. Chole na akamwambia wewe Olga, peleka vitu vyako ndani. Na tena alisimamishwa akamwambia tunaomba tuzungumze. Benjamin anambia basi tuwapishe mwanangu. Haya hapa sasa ni maongezi ya watu wawili, Natalia na Vicente. Natalia anamwambia bwana Vicente, mimi siwezi kurudi kwako tena. Lakini mchizi huyu bwana Vicente anamwambia bwana, fanya kwa ajili ya mpenzi ya mtoto wangu. Kama mimi siwezi, ulichonifanyia kinatosha, siko tayari kurudi kwako. Da, mshikaji akaona kama masiara, huku bibie akawa anajikataza kuondoka. Haya, huku nyumbani sasa huyu dogo bado yuko anazidi kusisitiza, yuko wapi Natalia mamangu? Natalia yuko wapi baba? Natalia naye anataka mzee kama akaanza ashukuru tu mlango uligonga hodi kuingia hivi ndani kwa huyu mzee bwana amekuja kumsalimia. Mbea vipi kijana wangu, ujambo ujambo ujambo. Sasa jamaa huyu Vicente anamwangalia huyu mzee. Mzee gani? Ambia vipi? Nimeulizia Magrita, Magrita ndio huyu. Aise, Magrita yangu. Ambia karibu. Za siku nyingi. Wakataka kupiga na mabusu bwana. Ambia basi, wakaona sio kesi, akakumbatia. Za siku nyingi. Vicente, huyu ni babu yako. Babu yangu anasema Haya, huko nako bibi Natalia anamwambia Adrian, haikuwa lazima kufanya hii sherehe. Sasa ni lazima kwani tunaenda kuileta familia yetu pamoja. Wakizidi kuongea ongea bwana, huyu Natalia anaambiwa na Adrian kwamba na kuomba urudi nyumbani, ile bibie Natalia anamgomea mchizi Adrian kata kata, ila Adrian anazidi kusisitiza, basi kama ni hivyo mimi nimekubali kurudi kwako, ila chini ya sharti moja, na kuomba unipe talaka. Mshikaji anambia talaka? Mbia ndio hivyo. Nipe talaka na cha pili uende ukakae nyumba nyingine, tusikae nyumba moja. Mshikaji akaona ile sharti mbona gumu. Haya, huko naye Constanza kumbe alikuwa amealikwa kwenye ile sherehe. Gustavo anambia haya vipi Constanza, nini kimekuleta? Anambia hamna bana, kwanza nataka tuongee. Anambia tuongee nini? Anambia kuna kitu nataka tuongee. Anambia kwanza akaanza kusema ndugu zake. Anambia Constanza, tafadhali usiwaseme ndugu zangu. Anambia ndivyo. Basi tutaongea baada ya asubuhi, kachukua kinywaji kingine nipase kwa. Sasa baadaye alipofika bibi Constanza karudi, akamwambia sasa vipi? Akamwambia kwani una shida gani? Anambia sikiliza, niambie shida unayotaka. Mchizi bibi Constanza akamwambia bana sikiliza, nipo tayari sasa tukaasili mtoto. Huyu Gustavo akamwambia una maana gani? Akamwambia nipo tayari kuwa na familia na wewe. Ila Gustavo kana msikiliza yule bibi, akamwambia wewe, mimi siko tayari. Ila bibi akaanza kumwambia bana Gustavo, mimi nipo tayari kuanzisha familia na wewe.